Hyena attacks in Muthwani, Machakos County are on the increase after two children were attacked. Margaret Mwasa, mother to the affected 3-year-old child, said the hyena attacked her child at around 8 p.m. in the evening as they were leaving the Muthwani market. Margaret called for help, and after the rescue, the child was immediately rushed to a nearby health facility, and later she was transferred to Machakos Level 5 Hospital, where she is undergoing treatment.
Nilikuwa na mtoto wangu tukitoka kwa kazi mwendo wa saa 2 hivi, tukiteremka karibu na nyumba ndio nilimwacha mkono kwa step moja, alafu fisi ilimuattack. Kutoka hapo nilimwokoa immediately, nikampeleka first aid hapo karibu, akapewa first aid na tukakuja huku Machakos. Saa hii ako sawa, ametibiwa.
Sasa hiyo mtoto vile nilisikia nduru, nilikimbia nikapata mwendo wa saa 2 na dakika 38 hivi. Ndio nilikimbia nikapata mama anashika miguu ya mtoto naye fisi anashika kichwa. Sasa wakati nilipiga nduru na kukonga fisi ndio akaachilia mtoto. Sasa kutoka hapo tukachukua mtoto kwa emergency tukapeleka hapa akapewa first aid kwenye hii kasenta kako hapa. Haya, kutoka hapo tukaita gari ikatupeleka Machakos. Ndio tuende tuokoe maisha ya mtoto, alikuwa kwa hali mbaya. Hii hapa Muthwani ndio ilikuwa fisi ya kwanza area hii kuuma mtu. Sasa ya pili ilikuwa baada ya siku 2 ndio ilienda kuuma watu upande pale kwa Ikawa.
According to the doctors, the child is still recovering and she is responding well to the treatment.
We happen to have this baby who was bitten by an animal, and as of now, from the time the child was admitted, I can say the child is faring on so well. Child came when she was in coma, very bad bites, open wounds, and she has at least undergone surgery, and the wounds have been covered. And right now the child is doing so well, according to the assessment.
2 days later, another attack was reported a few kilometers from the area the first incident took place. A 13-year-old boy was attacked and was seriously injured by a hyena. A neighbor who heard the screams from the boy rushed to save the boy whose face had been severely damaged. He was immediately taken to Kenyatta National Hospital, where he is said to be in a critical condition.
Tulikuwa kitu saa 12 na dakika 40 hivi. Nilikutana na kijana akipiga nduru pale juu akikimbizwa na fisi. Kufika hapa ilikuwa imemwangusha chini. Mi nikang'ang'ana nikafukuza fisi na kijana yeye akaenda nyumbani.
Bernadette Wavinya, a resident, said hyenas continue to roam in the village at night, which could be attributed to the ravaging effects of drought.
We had an incident where a hyena mauled a child, a 13-year-old boy known as Victor. The young man was sent by his mom around 6 o'clock and 40 minutes. And what happened is, as he was coming out, he saw a hyena who followed him and ran after him. The young man ran, but the hyena outpaced him. So the hyena grabbed the young man and beat him on the face. When the young man made a lot of noise, a neighbor saw him and came and chased away the hyena. It was actually a tackle between the hyena and the neighbor who chased the hyena. So after that, the young man was mauled. They took him to Machakos Level 5, after which they forwarded him to Machakos, no, to Kenyatta National Hospital, where he is undergoing treatment. He's in a critical condition at the moment.
Residents now want the Kenya Wildlife Service to place a predator trap in the area that will help in the trapping of the hyenas. However, residents say a lot needs to be done, including the provision of an electric fence.
Nilielezea wazazi wale wako na watoto wadogo, ikifika mwendo wa saa 1 kila mzazi akuwe na mtoto wake karibu, kwa ajili sasa hawa wanyama ni wengi na si mahali walitoka na mbeleni hawakuwa.
Na hiyo tulikuwa tunasema hiyo tunafaa tuondolee hiyo fisi, na watu wa KWS waingie, na kama kuna njia wanaweza chukua hii fisi wapeleke sehemu zingine ambaye hakuna watu, hiyo watakuwa wametusaidia sana.
Now, what happens is the last 3 seasons, we've had a prolonged drought. And because of this, we have water problems, and so the animals come out of the places where they reside, come looking for water and food. And that's where we get human-wildlife conflict. So I'm appealing to KWS people kindly to come and see how help us deal with these animals.
However, the residents are also appealing to parents to ensure their children are home before 6 p.m. and should be released for school at around 7 a.m. Kaindo Stefano, Ebru TV.